Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Oh, ujinga wangu. Oh. Ujinga wangu. Hey, amzee. Ujinga wangu.
Mpaka kesho kutwa hiyo pesa iwe imepatikana, la sivyo mpenzi wako ni halali yetu.
Kwa hiyo ndo unajifanya playboy, si ndio? Unajua sana mapenzi, si ndio?
Niacheni basi, niacheni.
Dogo. Dogo. Acha kuingia kwenye anga za watu. Acha kuingia kwenye anga za watu.
Wewe ndio vipi? Eh, inakuwaje? Mbona sauti yako iko tofauti na nilivyokuzoea? Eh? Eh. Okay. Sawa, mimi naelekea hapo kwa Udani. Utanikuta? Eh. Sawa, nitakusubiri. Mimi niko hapo. Utanikuta ndio. Ah, poa.
Blaza vipi?
Poa. Karibu.
Asante, nashukuru. Sema sasa blaza. Si unajua ninavyozama hivi nazidi kutipia. Mimi shida yangu nataka pa kulala tu, maana yake jana nimelala kwa stand nimeng'atwa sana na mbu. Kwa nimeona ile hali zakana sije nikapata malaria bure. Kwa hiyo nachomba unihifadhi kama mdogo wako vile, kama kufahamiana sana ili niweze kuwa tu na mimi ndugu yako.
Ah. Kwa nini usingeenda kwa yule mzee chako ni chako yule?
Yule mzee chako ni chako, mzee mmoja muungwana sana. Ila sasa sio kwa upande wangu mimi. Yule na kaka yangu yule kacha ndo anaiva sana yule mzee, lakini mimi na yule mzee tuko tofauti kabisa. Hatu hivi kabisa mimi na yule mzee.
Sasa iko hivi. Mimi nitakuhifadhi kwa siku hizi chache. Ndani ya mwezi mmoja. Unajua mimi hapa nilipo nipo likizo na shughuli zangu. Kwa hiyo yani useme utakaa ndani ya mwezi mmoja.
Ndio.
Nje ya mwezi huo mwingine tafuta sehemu ya kukaa. Maana mimi nitaondoka hapa kwenda kazini. Sitakuwepo tena.
Basi nitashukuru.
Haya basi, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Umeelewa?
Eh. Ah, subiri kidogo. Vipi? Mbona naona kama hauko sawa?
Ndiyo, siko sawa.
Imekuwaje?
Na matatizo kidogo. Mpenzi wangu ametekwa.
Mpenzi wako ametekwa?
Nimepigiwa simu unahitaji milioni 3. Nimekuja hapo unisaidie. Nimekubali kufanya hiyo kazi yako ili uweze kunipatia milioni 3.
Okay. Sawa, sasa kitu kimoja. Mida ya saa ya jioni jioni nitakupigia simu. Tukutane kwenye loji. Tufanye hiyo kazi. Sawa?
Okay, sawa.
Waswahili wanasema heri ugali dagaa kwenye amani kuliko nyama choma vitani. Huku unaweza ukaona kwamba ukibadili mchunga matembele, kisamvu sijui majani ya maboga, lakini kuna amani kuliko kule ulikuwa mara moja moja unapata sijui vinyamanyama visamaki samaki, lakini kwa vurugu za mwaka unakuja kukuta jungu lenyewe kapiga teke.
Tule nao. Ni muda gani tutaanza hiyo kazi? Mbona nipi mrejesho?
Usiwe na wasiwasi. Kazi tumeshaianza. Wewe nenda nyumbani, jioni nitakupigia simu tuikamilishe kazi.
Tuikamilisheje? Hata kuianza ndo bado hata tujaianza. Mbona sikuelewi?
Unachotakiwa kufata maelekezo na si vinginevyo.
Eh. Ah, sawa mzee. Hiyo imeisha. Sawa. Poa. Mwacheni hivyo.
Wow. Uko sawa? Hujaumia?
Sawa, nimeumia kidogo tu kama unavyoona hapa. Hapa hivi na hapa hivi.
Oh, Mungu Mungu.
Ila usio na shaka, usio na shaka, niko vizuri. Na nguvu za kutosha.
Kweli?
Eh, sijali.
Hivi bodaboda yako hawajaichukua?
Yaani sijui wale watu ni wa aina gani. Yaani boda boda yangu, pesa zangu, simu yangu, hamna kitu chochote walichokichukua. Sijui walikuwa wanataka kitu gani kwangu jamani. Yaani
Usijali, utakaa sawa. Ila pia tunabidi tuende hospitali hapa. Umeumia sana.
Wewe usijali, wewe usio na shaka na mimi. Mimi niko vizuri.
Nilichokifanya mimi ni kukulipia deni lako kwa wale waliomteka mpenzi wako. Mpenzi wako sasa hivi ametoka, yuko huru bwana Alex. Sasa basi, kinachotakiwa wewe ufanye ni kwamba umalizie kazi.
Kazi?
Naam.
Sawa. Nipe maelekezo ya hiyo kazi.
Good. Maelekezo yako kama ifuatavyo. Mambo ni yale yale. Sawa eh? Usiku wa leo tukutane mahara pale pale tulipokutana kipindi kile. Tu enjoy mimi na wewe, niburudike, raha mustarehe. Hapo utakuwa umemaliza kazi yako.
Fisi wewe. Kwa hiyo wewe umenifanyia mimi mchezo, umteke mpenzi wangu Alex ili uweze kuniingilia kimwili. Kaa ukijua haitojirudia tena. Fisi wewe.
Mimi fisi.
Ayo, Pendo, wameniteka tena.
Vipi? Umekubali kumalizia kazi ama nipige simu moja tu wammalize mpenzi wako Alex?
Mwachieni. Mwachieni. Hapo.
Hii dhambi uliyoitenda haitokuacha salama.
Sikiliza nikwambie. Mwanaume anabaki kuwa mwanaume. Sawa? Usichokijua, hata siku moja kisigino hakiwezi kukaa mbele ya mguu.
Mm, yeah. Whoa.
Hivi mpenzi wangu, mimi naona kama vile haya matatizo yote yanayonikuta mimi wewe yanakuumiza sana, kwa sababu unagharamia hela, yani unatoa hela yako kubwa kwa ajili yangu. Sasa mimi nilikuwa na ombi moja, mimi naomba kama ikiwezekana, yani mimi na wewe tuwe mbali kwanza, ili tuone kama mambo yetu yanaweza kaenda, yani ili wewe pesa zako tuone kama zinaweza zikaenda vizuri, nani uwekeze kwenye mambo yako ya msingi.
Usiseme hivyo mpenzi wangu. Mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakuhakikishia kila kitu kitakaa sawa. Yaani na imani kila kitu kitakaa sawa kabisa.
Sasa sikia nikwambie, yani mimi naona kama penzi letu ni kama wewe au mapenzi yetu ni kama wewe yanakurudisha nyuma kimaendeleo.
Ishia hapo hapo kwanza. Mimi sioni yani tabu kwa sababu yani kutumia hela yangu kwa sababu yako wewe. Kuanzia sasa na kuhakikishia hakuna changamoto yoyote ambayo itatokea.
Kweli kwamba haya majanga yote yaliyonikuta, hii changamoto zilizonikuta kwamba hazitokei tena.
Hazitokei kabisa. Ni mimi nakupenda sana.
Basi kama ndio hivyo, mimi mwenyewe nitafurahi sana.
Mm, yeah. Whoa.
Dadangu, mimi nimekuelewa. Lakini kwa hivi sasa sina mpango wa kuwa na mpenzi. Maana mapenzi yamenifelisha, mapenzi yamenitesa. Sasa hivi mimi naangalia maisha yangu tu, sitaki tena mapenzi.
Sasa nimekuelewa. Lakini sinaweza nikaja kwako tukapiga hata story.
Kuja nyumbani kwangu kwa jambo lingine, njoo tu tuongee, lakini sio tena mapenzi.
Sawa, nitakuja.
Sawa.
Mm, yeah. Whoa. Yeah. Mm, yeah. Smell ni tamaa zangu tu.
Vipi mzee? Mbona unashangaa sana?
Goma nimelielewa lile. Yaani yale ndo mambo yangu yale. Toto linakwenda mkaka. Yaani mpaka nati ya kichwa inaanza kucheza cheza hivi.
Mimi naelewa kwamba hizi ndo kodi zako. Alafu mimi mwenyewe nashangaa umetumia nguvu kubwa sana kwa Pendo.
Nikwambie kitu. Mimi haya ndo mambo yangu. Yaani nikiona hapa yani akili yangu yote inachanganyikiwa yani. Ila Pendo mimi kwanza sio type yangu. Sawa? Ila mimi nilitaka nimuoneshe Pendo kwamba mimi ndo kila kitu. Pendo mimi ndo bosi wake, Pendo mimi ndo master plan wake. Anaishi mjini hapa kwa ajili yangu mimi. Sasa alikuwa anajifanya mgumu. Yule nilitaka tu ni enjoy enjoy mambo ya hapa na pale, sawa? Lakini mwisho wa siku alipokuwa anajifanya mgumu mgumu, nikaona okay, ngoja nimuoneshe kwamba mimi ni mwanamume. Mimi ndio hiki kichwa hiki kina akili kuliko yeye. Sawa? Mwanaume ndio kichwa. Sasa ndio maana nikamfanyia vile. Lakini sio kwamba eti nilikuwa nimempenda kivile. Wala
Sasa vipi?
Fresh mwanangu, nifanyie kazi.
Au si?
Fresh.
Nipe dakika 0.
Nakuamini mwanangu.
Yeah. Whoa. Yeah. Yeah. Umeelewa? Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza.
Kwa sasa kaka.
Ehe.
Fresh basi nitakucheki mida.
Eh bwana fresh yani haina shida.
Poa poa poa.
Poa poa.
Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana.
Vipi ndugu zangu? Kazi imeendaje huko?
Ah, kazi imeenda vizuri ndugu yangu. Si unanijua mimi shoga yako nilivyo, sina shumbovu. Kashaingia kwenye mtungi wa vibwengo.
Nakuaminia sana.
Ehe, vipi Lecho? Kazi imeendaje huko kwako?
Mimi mambo yangu magumu ndugu yangu. Maana yule mtu inaonekana kaumizwa. Kwa hiyo bado anakumbuka yale matukio alomkuta. Kwa hiyo mimi kazi yangu imekuwa ngumu sana. Okay, sawa, usijali. Tutatumia plani B. Haya bwana, sawa.
Ni tamaa zangu tu ndo zimeniponza, ningejua ningekituliza. Kihelehele changu kimeniponza, ningejua hata ningetuliza. Nilijua nitaishi maisha mazuri sana. Ona sasa yalonikuta haya, najuta kweli majuto ni
Jamani Mwaka, nilikuwa nakuja kwako.
Sasa mimi nipo kazini kwa sasa.
Ni kweli ninapo kazini, lakini nipo tayari kukulipa mshahara mara mbili, ili mradi nipate muda wa kuongea na wewe.
Unasema?
Ndio hivyo.
Sawa, hilo limepita. Mara mbili kwa mshahara huu, hilo limepita. Twende hapa tukaongee.
Sawa, nashukuru. Mwaka, mimi nimekuja kwako, nataka nikusaidie.
Unisaidie? Unisaidie nini?
Mimi nataka nikusaidie kulipa kisasi.
Kisasi? Mbona mimi sina kisasi na mtu?
Sikiliza nikwambie. Mimi najua kila kitu kuhusu maisha yako. Wewe umeshawishiwa kuuza nyumba ya familia, kisha ukatapeliwa na mwanamke, na ndo chanzo cha wewe kuishi maisha mabovu. Sasa mimi nataka nikusaidie tumkamate huyo alokuibia pesa zako.
Yuko wapi yule binti kwa sasa? Na kwa nini wewe unataka kunisaidia mimi?
Yule binti yupo mji huu huu kwa sasa, na yule binti ni mdogo wangu. Kisha yule binti sio mhusika mkuu. Mhusika mkuu ni Tulenao. Tulenao alipofanikiwa alimdhulumu Pendo, na ndio maana Pendo anataka akusaidie wewe ili umkamate Tulenao.
Kwa hiyo Pendo amekutuma wewe uje kwangu, ina maana baada ya kuwa akadhulumiwa? Asingedhulumiwa, asingekuja kwangu, si ndio?
Hapana, Pendo kwa sasa ameokoka, na ndio maana amekuja kwako kama sehemu ya kutubia dhambi zake.
Huyo Tulenao kwa sasa yuko wapi?
Usijali, kuwa mpole, kazi itakwisha.
Mimi najua nyie ndio mliyehusika kumteka mpenzi wangu Alex. Pia mimi najua nyie hamhusiki kwa kitu chochote, bali Tulenao aliwashawishi nyinyi ili apate anachokitaka kwangu. Sasa nisikilizeni kwa makini. Mimi na kazi yangu, na mkienda kinyume na mimi mtawapoteza wapendwa wenu.
Zenu. Mkienda kinyume na mimi ninavyotaka, mtawapoteza wapendwa wenu.